Alisema kwamba Mtume Muhammad ni mwongo kwa sababu alisema kwamba Mungu hana mwana.
Medad huyo.
Medadi, Mungu hana mwana.
Okay. Ndio.
Hakuna andiko yoyote inayosema kutamka Mungu kwamba hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa, inakuwa unafanya dhambi.
Ndio. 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 Tawidi.
Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Hebu kwanza nisomee katika kitabu cha Mhubiri 8:4.
Mhubiri 8:4. Mhubiri 4:8. Mhubiri 4:8 anasema kuna mtu aliye peke yake wala hana mwenzi wake, naam, hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na najinyima nafsi yangu mema? Hayo nayo ni ubatili, naam, ni taabu kubwa.
Huyo ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa? Hana mwana, hana mwenzake.
Hapa imeweka kama mtu, lakini
Ndio kama mtu.
kuna mtu aliye peke yake wala hana mwezi, naam, hana mwana wala ndugu.
Sasa
Hata hivyo ana amali au utajiri ambao hauna mwisho.
inaandikwa ni nani?
Hajaandikwa bado jina.
Anasema inaandikwa, so anasema inaandikwa ni mtu.
Mtu, kuna mtu aliye peke yake. Ndio.
Kuna mtu aliye peke yake, hana mwenzie,
Ndio. Wala mke.
wala mke wala mwana, hajazaa.
Hana ndugu.
Sasa 15 Kutoka.
Hii mwalimu kweli imemaanisha nani? Imemaanisha Mungu hapa.
Kwa sababu mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa hivyo. Hiyo sifa si sifa ya mwanadamu, lakini 15:4 Kutoka.
Sawa, hii hapa tuiache kwanza. Kutoka 15:4
15:4.
inasema magari ya Farao na tatu, Bwana ni mtu wa vita.
Uanzie 3. Basi.
Okay.
Unasikia naye huyu bwana anaitwa ni mtu.
Wa vita.
Kwa hiyo usishtuki kule wanasema kama mtu.
Kule Mhubiri. Okay. Ujue napata shida kwa sababu ndio kule imeanza ni mtu. Nasema imetajwa ni mtu, lakini ukasema ni Mungu, ni sawa, imetajwa tu. Lakini tukishuka chini ni kwamba hivyo vitu vyote alivyonavyo huyo mtu ni ubatili mtupu.
Sikiliza, haiwezi kuwa, kwa sababu haiwezi kuwa mwanadamu yeyote ambaye anaweza kuwa hana mwenza.
Ndio. Inawezekana.
Alitoka wapi?
Okay. Sawa, 8:4. Nataka nirudie hii mwalimu.
Rudia hiyo andiko. Rudia hiyo andiko.
4:8, 4:8. Inasema 8, kuna mtu aliye peke yake wala hana mwezi wake, naam, hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema? Hayo nayo ni ubatili mtupu, naam, ni taabu kubwa.
Huyo ndo anasema huyo Mungu.
Okay.
Rudia tena hapo. Ni huyo sasa Mungu ndo anasema ni kwa ajili ya nani nafanya hayo?
Ndio.
Yote hayo ni ubatili.
Ndio.
Sawa. Hakuna kiumbe chochote au mtu yeyote anaweza kuwa na sifa hiyo.
Okay.
Ni Mungu peke yake.
Sawa.
Sasa isishtuki kusikia ametajwa Mungu. Mfumo wa Biblia Mungu anamuita hata mtu.
Hiyo kutajwa tu mtu sina shida nayo sana, yani sio hainiletei shida sana. Inachokuja kuniletea shida ni kwamba huyu mtu ana utajiri mkubwa, macho yake hayashibi utajiri kwa jinsi alivyo tajiri, lakini anajiuliza haya yote mimi nafanya kwa ajili ya nani? Maana hayo yote huwa yanabaki ni ubatili mtupu. Sina uhakika kutoka juu huko alikuwa anaongelea nini au huku chini anaongelea nini, kwa sababu huu mstari ndio mara ya kwanza kuona.
Anamaanisha kile chote anachomfanzia mtu ni ubatili.
Okay.
Maana ni vitu ambavyo vitakwisha. Inatakiwa arejee, kwa sababu chochote anachokufanyia Mungu kitakwisha.
Sawa, nasema hii Mhubiri 8, hii Mhubiri 4 sijawahi kuisoma yote hapa niione inamaanisha nini, ili labda ningejua kwamba hapa ni Mungu, lakini kama kwa tafsiri ulionipa nitaenda kuifanyia utafiti zaidi.
Utaifanzia utafiti, utaisoma, lakini hiyo hiyo andiko yenyewe inakuonesha ni mtu wa kipekee.
Sawa. Sawa.
Hana mwenza, hana mwenzake, hana kizazi, hakuzaa.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani ni wa pekee. Ni sifa ambazo kwa mwanadamu hakuna.
Okay.
Ni sifa za Mungu peke yake.
Ndio.
Hana mtoto.
Ndio.
Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya 55:6, soma andiko.
Sawa. Nitaka nikusomea hapa hapa mstari wa 7 unasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Sawa.
Sasa huo ubatili ndo anasema wa huyu mtu ambaye tumemsoma kwenye 8.
Ubatili gani wa kile anachofanzia watu?
Okay, sasa tutasema Mungu ana ubatili. Tutasema Mungu ana ubatili.
Mungu anaofanzia watu, kile anachokifanzia anakiita ni ubatili. Ubatili maana yake ni kitu kitaisha, kitakuwa na mwisho.
Okay. Sawa, Isaya.
Mungu akikupa gari ni ubatili, itakuwa na mwisho. Mungu akikupa uhai ni ubatili, itakuwa na mwisho. Kwa hiyo kila anachokifanzia mwanadamu, Mungu anapomfanzia mwanadamu ni ubatili. Ubatili maana yake ni kitu kitaisha.
Usikikamate kwamba chako wewe ndio kikufanye kabisa upotewe na Mungu.
Sawa.
Kitakwisha.
Sawa.
46:5
46:5. Inasema mstari wa 46:5, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa?
Isaya. Ni upweke wa Mungu. Ndio sababu pale wanakwambia ni wa pekee, hana mwenzake.
Okay.
Unaona bana, hana mwenzake, hana kizazi. Kusema hana kizazi maana yake hana mtoto.
Sawa.
Unaona bana, 40:18. Hiyo hiyo Isaya.
40 Isaya 40:18. Mstari wa 18 anasema, mstari wa 18 anasema, basi mtamlinganisha Mungu na nani au mtamfananisha na mfano wa namna gani?
Kwa hiyo hapo ni kutaka kukuonesha kama Mungu anaposema kama hana mwana, haijawa kitu cha kuonesha kama mtume aliambiwa hivyo kakosea. Ni sifa za Mwenyezi Mungu kwa sababu hana kizazi. Kutokuwa na kizazi hawezi kuwa na mwana. Kutokuwa na mwana hawezi kuzaa. Kutokuwa na mwana hawezi kuwa na baba, hawezi kuwa na mama. Huko naona hivyo. Na katika mazungumzo yake vile vile, katika mazungumzo yake alisema hivi.
Ndio.
Alisema kwamba katika Biblia
Ndio. 17:18 kitabu gani?
Mwanzo,
Mwanzo 17:18. Sawa. Anasema mstari wa 18, Abraham akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Kabla hatujafika huku mwalimu, naona kama sijui tutakuwa tunatoka kule kwenye Mungu hana mwana.
nafikiri tumemaliza,
Aya, nataka sasa niulize kuhusiana na mwana. Hili ni swali, si Biblia si nini. Nauliza tu. Kwa nini huwa tunamlipi miti Mungu kwamba Mungu kuna vitu hana uwezo wa kufanya?
ana uwezo wa kufanya.
Kila kitu.
Hakuna ambacho Mungu hana nacho uwezo.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuzaa.
Ana uwezo wa kufanya kila anachokusudia, Mungu ana uwezo. Lakini kuna kile ambacho alikataa kukifanya kwa sababu itakuwa inapelekea kuonekana na sifa ya udhaifu. Sio
Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, hata kutengeneza wazazi wake akipenda.
chochote. Chochote Mungu anaweza kafanya.
Lakini hii sasa, kwa nini tunasemaga hawezi kuwa na mwana?
Kwa sababu ye mwenyewe ndo anakataa.
Hana. Okay.
Unaona bana? Kwa sababu anakataa. Ni mfano. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu.
Ila kuna vitu anaacha.
Kuna vitu anaacha ili kwa kujipa utukufu wake. Ndio maana yake hiyo.
Okay.
Sasa soma hapa, alituambia kwamba eti Mungu Kesedee alisema kwamba Biblia inasema katika 17:18. Soma andiko hiyo.
Sawa. Sasa tunaingia hapa kwa Ismaili. 17:18 anasema Abraham akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Unaona bana?
Ndio.
Biblia moja ikasema ndio.
Ndio, hii hapa kwangu inasema sivyo.
Hapo inasema
Sivyo. Ila ile nyingine tulisoma ilisema ndio.
hapa akatamka akasema hivi, hiyo iliyosema ndio si kwa kiroho.
Ndio. Okay.
Ndicho alichokiongea. Kwanza soma hiyo Biblia.
Kwamba alishiriki baraka za kimwili.
Mungu kama alisema ndio ni kwa sababu ilikuwa ni baraka ya kimwili, si kiroho.
Ndio. Mwili si kiroho. Ndio.
Kwanza tusome hiyo andiko 17, hiyo ni Biblia ya neno.
Sawa. Abraham akamwambia Mungu, laiti Ishmaeli naye angeshiriki baraka zako. Ndipo Mungu akasema ndio.
Sawa. Ndio akajibu akasema hiyo iliyosema kwamba ndio ni ya kimwili.
Ndio. Okay.
Kuna andiko alikupa kwamba ni ya kimwili.
Anaendelea hapa, ngoja labda niendelee na huu mstari. Lakini mkeo Sara atakuzalia wewe mwana, nawe utamwita jina lake Isaka. Nitalithibitisha agano langu naye kama agano la milele kwa ajili yake na uzao wake baada yake. Kwa upande wa Ishmaeli nimekusikia, hakika nitambariki, nitamfanya awe na uzao mwingi, na nitaongeza sana idadi yake. Atakuwa baba wa watawala 12, nami nitamfanya awe taifa kubwa. Lakini agano langu nitalithibitisha kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia mwakani majira kama haya. Hapa ndipo alipokuwa anamaanisha kwamba agano la Mungu ni kwa Isaka, ila baraka hizo ambazo Abrahamu alikuwa anaomba alikubali nani Ishmaeli apewe baraka, lakini agano na Mungu hapa anaendelea kuthibitisha kwamba agano langu imara nitalifanya na Isaka.
Sasa andiko la kusema Mungu kukubali ndio
Ndio.
kwamba ni ya kimwili haiko kwenye maandiko.
Ndio. Okay.
Sawa? Haiko. Yeye ndo anasema hivi ilikuwa ni ya kimwili, lakini andiko kusema hiyo ni ya kimwili hakuna.
Ndio.
Hiyo ni la kwanza. Jambo la pili, kule kwanza kwa Isaka sijaenda, kwa Ismaili mimi sijaenda. Lakini tizama hapa ile ya kusema ni ya kimwili.
Ngapi?
Tizama ufafanuzi wa maandiko katika Mwanzo 25:17.
Ishmaeli akakusanyika kwa watu wake. Maneno haya yanaonyesha kwamba Ishmaeli alimwamini Mungu na akapokea urithi wa kiroho wa baba yake na wote wanaokufa katika imani.
Unaona bana. Kwa hiyo alipokea, alimrithi Ibrahimu maneno, mambo ya kiroho. Kusema kwamba ni kimwili kakosea. Sasa siko huko.
Sawa.
Hii ni kipengele cha kwanza kutokana na kile alichokuwa anazungumzia. Sasa lingine akazungumza akasema hivi katika 12:1-3 kwamba Mungu alipomwambia Ibrahimu, nitakubariki na yule atakayekubariki atabarikiwa na yule atakayekulaani atalaaniwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema hivi, vipi unaweza kumwombea Ibrahimu au kumbariki Ibrahimu au kumrehemu Ibrahimu na amesha kufa?
Ndio.
Hicho kitu hakifanyiki. Mtu akishakufa anakufa na lake limeisha, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kakosea. Hakuna nafasi ambako Mungu alisema mtu ambaye alikufa usimrehemu, usimwombee.
Naonaga wanatoa mstari katika sina kumbukumbu kitabu gani, lakini kuna kitabu ambacho kinasema kwamba wafu waliokufa lao lima.
9:5 Mhubiri 9:5.
Mstari wa 5 unasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana tuzo tena, maana hata kumbukumbu lao limesahauliwa.
Basi tofauti na hayo, wao sasa wao hawana lao tena, manake la kufanya wao hawana, kutenda wema hawana, kutafuta thawabu hawana, hakuna chochote wanaweza kufanya tena kwenye dunia.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Yao yanakwisha, yao yanakatika.
Ndio.
Lakini kwetu sisi sasa, sisi wenye kubaki tuna haki ya kuweza kuwatakia mazuri kwa Mungu.
Ndio. Okay.
Soma Mika 7.
Mika 7.
Mika 7:18.
Okay, Mika 7:18. Kwa sababu naona wewe kweli hapo wanagawanyika, wengine wanawaombea wafu, wengine hawaombei wafu.
Ni kutokuelewa tu.
Mika
7:18.
mstari wa 18 anasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia?
Unaona bana, ni nani aliyesamehe dhambi isipokuwa wewe Mungu Bwana? Anamkusudia Mwenyezi Mungu hapo.
Ndio.
Twende kazi.
Mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia.
Naam.
Hadumishi hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema.
Naam.
Atarejea na kutuhurumia, atakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimilizia Yakobo kweli yako na Abraham rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale.
Waisha kufa hao, lakini bado wanazungumziwa vizuri na wanaomba rehema kwamba utazitanguliza, Kiswahili changu labda, utazitanguliza, utazitimiza rehema zao,
Okay. Watakaporejea.
utazitimiza rehema zao, wala huwezi ukasahau.
Utamtimilizia Yakobo kweli yako na Abraham rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale.
Rehema zao. Waisha kufa, lakini kwa nini bado wanawazungumzia kwamba rehema zao lazima utazitanguliza na lazima utazitimiza mpaka kiyama?
Okay. Ndio.
Mungu ataenda anatimiza rehema zao, rehema zao, maana yake anawatakia mazuri,
Okay, kwa tafsiri ya hili neno hapa kwamba anatimiza rehema zao zile ambazo aliwapa, anatimiza zile huruma, sio kwa Ibrahimu yani mwenyewe yule physically, ila kwa Ibrahimu kizazi chake, kwamba alishamwambia kwamba kizazi chako kitaenda hivi, kitapata wanadamu watafanya hivi, ataendelea kuzitimiza hizo rehema ambazo alishaahidi tangu kale, lakini sio kwamba anamfanyia yule Ibrahimu ambaye ameshakufa.
maana yake huruma, maana yake ni kwa jumla na kizazi chake
Ndio kizazi chake hiki kinachoendelea leo.
kinachoendelea na kenye kimepita.
Ndio. Lakini wale
Mungu bado anazikumbuka. So unasikia hapo anasema atazikumbuka na atazidi kuzifanya na kuzirehemu.
okay.
Unifuate hapo vizuri.
Na kufuata vizuri, yani shida ninayopata ni kwamba kwa mfano Mungu aliahidi wewe atakufanyia kitu fulani, au baba yako alimwahidi atamfanyia kitu fulani. Kile kitu anavyofanya kwamba baba sasa akishakufa, baba yako akishakufa, zile rehema anaendelea kukufanyia wewe. Wewe ukishakufa ataendelea kumfanyia tena na mtoto wako, lakini sio kwamba anakufanyia wewe uliyekufa au baba yule aliyekufa.
Mungu alimbariki Ibrahimu.
Ndio.
Kumbuka jambo la kwanza, Mungu alimbariki Ibrahimu.
Alimbariki akiwa hai, ndio. Ndio.
Hakuna popote ambako Mungu alisema ukikufa basi. Hakuna.
Ndio.
Ni rehema yenyewe itaendelea mpaka mwisho wa dunia.
Sasa basi ngoja turahisishe hivi.
Subiri nimalizie kaka neno.
Sawa.
Sasa kama Mungu alimrehemu Ibrahimu, Mika anasema hiyo hiyo rehema inaendelea kwa Ibrahimu na kizazi chake chote, wajao na waliotangulia.
Ndio. Ndio. Inaendelea. Ndio. Kwa nani? Okay, sasa nilitaka nikwambie hivi kwa sababu ni kama tunaelewana lakini tunapishana kwenye jambo moja. Tunalopishana ni kwamba Ibrahimu kule kaburini au labda kama yupo mahali amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu anafanyiwa rehema. Wakati mimi ninavyotafsiri ni kwamba Ibrahimu yeye alifanyiwa rehema ameshakufa, kile kizazi chake ambacho wapo hai wanaendelea kufanyiwa rehema. Sasa nitaka nikuulize hivi, kwani wale waliokufa sasa tufanye kama Ibrahimu amekufa au na kizazi kile ambao tayari wameshakufa, wanakuwa wanafanyiwa rehema gani sasa na watu wameshakufa?
Kwanza nataka nikupe taarifa.
Ndio.
Manabii wa Mwenyezi Mungu sidhani kwamba wamekufa.
Tufanye basi wale vizazi ambao si manabii.
Wote ambao wamekufa ni watakatifu. Sidhani kwamba watakuwa wamekufa.
Okay.
Hicho kitu ukifahamu kwanza.
Sawa.
Sawa? Hebu tizama kwanza katika kitabu cha 16 Luka.
19 inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abraham kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Abraham, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aupoze ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Aha.
Ndio.
Yesu anaonesha kwamba mtu alikufa akamkuta, anatolea mfano, amemkuta Lazaro, na mfano wa Yesu uko hai.
Ndio. Anatolea mfano. Okay.
Yesu alifunuliwa na Mungu na kile anachokiongea ndio kweli.
Okay, yani kwamba huyu Lazaro alikuwa amekufa kweli.
Lazaro alikufa kweli.
Okay.
Na Ibrahimu alikufa kweli. Kwa sababu wakati wa Yesu Ibrahimu ishakufa.
Okay. Na huyo tajiri kweli alikuwepo akawa amekufa.
Alikufa.
Okay.
Ndio Mungu Yesu akaonesha kinachoendelea huko.
Okay.
Sawa. Na kweli alimkosea, alimnyima Lazaro, alimtesa Lazaro kwa umaskini wake. Ndio Yesu anaonesha kinachoendelea.
Okay.
Baada ya kuingia kwenye kaburi akamwona Ibrahimu. Mungu alimfungulia macho. Akamwona Ibrahimu. We fikiria mtu amekufa, lakini Mungu akampa sababu ya kuwa hai ili aone kile ambacho anakusudia kuona.
Kwa huu mfano hapo uliotolewa ni kwamba huyu mtu tayari alikuwa yupo kuzimu na anateseka. Sio kama alikuwa kabrini labda akafunuliwa, alikuwa kule kuzimu akiteseka, akiendelea kuteseka kama wengine.
Si ndio hivyo? Kama ameteseka, maana yake yuko hai.
Ndio. Ndio, alikuwa hai bado. Ndio.
Kwa sababu yale maumivu sana yahisi, maanake Mungu anampa ule uhai ili ahisi maumivu.
Ndio. Sawa.
Akamwona Lazaro hai, akamwona Ibrahimu hai.
Ndio.
Lazaro iko kwenye mkono, kwenye kifua cha Ibrahimu.
Ndio.
Ikiwa na maana kwamba kwa mfano huu wa Yesu inakuwa na maana kwamba Ibrahimu anakufa kimwili, lakini kiroho yuko hai.
Ndio. Okay. Okay.
Na ndio maana Mhubiri 12:7 inasema mwanadamu anapokufa mwili unabaki udongoni, roho inarudi kule, roho haifi.
Okay.
Bi maana roho ni ule uhai.
Okay.
Kwa hiyo unapomrehemu, unamrehemu kama ambaye angali hai, kwa sababu ni mwili tu ndio umekufa, lakini uhai wao bado unaendelea.
Okay.
Unaona bana? Kwa hiyo unapowarehemu, unawarehemu kama ambao walivyokuwa hai. Sasa haya maneno aliyoyasema Yesu, Paulo akayasema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiki Paulo alizungumza ukweli. Ndio sababu nikwambia kuna vitu ambavyo Paulo alikuwa akizungumza ni vyake mwenyewe, kwa sababu kwa Yesu haviko.
Okay. Okay.
Na kuna vingine alikuwa akizungumza ni kama Yesu alisema hivi, hatuna navyo shida.
Okay.
Kama 11:5 alivyosema Waebrania.
Waraka wa Ibrania 11 mstari wa 5 anasema, 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Anza 4.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena kwa imani.
Unaona bana?
Ndio.
Pamoja na kuwa alikufa, lakini mpaka sasa yuko anaongea.
Lakini alikuwa anaongea. Okay.
Anasema leo hata kama alikufa, lakini mpaka sasa bado anaongea. Sio hilo tu. Luka 13.
Luka.
Luka, yani Rukia, Rukia 13.
Hapa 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 hapa. Hawa wote wakafa katika imani, walikuwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Unaona wote wameshakufa, lakini bado wako hai wakishangilia.
Ndio.
14 inasemaje?
14 anasema, maana hao wasemao maneno kama hayo waonesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe.
Twende mpaka 15,
15 inasema, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurudi.
16.
Lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana anawatengenezea mji.
Wako hai mpaka leo, mpaka huko mbinguni waliko wanatarajia sasa yale ambayo Mungu alituambia tutaenda, mbona bado haijatimia?
Okay. Okay.
Yaani peponi bado Mungu hajawaandalia siku hii. Itakuwa ni siku ya mwisho watu kuingia peponi, watu kuingia motoni, lakini wako hai wanashangilia, wanataka Mungu awatimizie kila alichowaahidia.
Lakini wakuzimu wapo tayari matesoni.
Wako, si ndio mimi nakwambia 9:12:7 inasema wanapokufa mwili unabakia udongoni, lakini ule roho zao zinapanda juu mbinguni.
Ndio. Okay.
ikiwa na maana kwamba uhai wao wanaendelea kuishi mbinguni. Sawa bana. Ukisoma hata kitabu cha Yeremia, Yeremia 17:12, Yeremia anasema huko mbinguni kwenye kiti cha enzi ndiko mahala petu tunakoishi.
Ndio. Okay.
Ikiwa na maana kwamba wanakufa kimwili lakini kiroho wako hai.
Sawa sawa.
Unapowarehemu unawatakia kheri, unawatakia kama ambao bado hawajafa. Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Nafikiria hichi kipengele tunakikosoa kwa sababu sio kutamka kwamba usimrehemu mtu ambaye amekufa, usimrehemu mtu ambaye anakufa. Kufa gani unaozungumzia? Kuna watu ambao utasema wamekufa kimwili lakini kiroho bado hawajafa.
Okay.
Unaweza ukawarehemu hali ya kuwa unawarehemu wakiwa hai kwa Mwenyezi Mungu. Unaona bana? Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa nataka nikosoe.
Yaani kwa rehema zao wao wanapokea nini?
Naam.
Kwa rehema zile wao wanapokea nini?
Kama wanapokea nini? Yaani Mungu ukiwatakia rehma, manake ni Mungu anakuwa anawawekea uwepesi wa kile ambacho alikuwa nacho hasira, Mungu anaenda anapunguza.
Wao wanapokea nini?
Wa kile ambacho walikuwa na kadhambi, Mungu anaenda anakaondoa. Ndio kuwatakia rehma, yani kuwatakia huruma kwa Mungu.
Okay.
Anaweza kuwa alikuwa na kenye Mungu alimkasirikia, lakini kwa ajili watoto wake wanapomwombea dua, Mungu anapunguza. Inategemea na juhudi watakayokuwa wanafanya katika kumwombea rehma,
Sasa kwa nini wasijiombee wenyewe na wapo hapo kwa Mungu? Kama huyu tuna mfano huyu wa huyu tajiri, yeye alikuwa anajiombea mwenyewe. Akawa anaomba akakataliwa hapo, kwa mfano wa tajiri na Lazaro. Kwa nini hao wengine wasijiombee wenyewe?
kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupanga kwamba wao waombe, yao inakwisha. Kukwisha manake hawataomba tena, ndio maana yake, yao yamekwisha, hawana tena uwezo wa kuomba, lakini watakuwa hai.
Okay. Sawa sawa.
Watakaowasaidia ni wenye kuwa hai, ndio wanaweza wakawarehemu. Babako anaweza kuwa amekufa, ameacha mwana mzuri, atakuwa anamwombea baba yake. Mwenyezi Mungu, kama baba alikufa na makosa, umsamee. Kama baba alikufa hivi, umsamee. Inategemea sasa na baba yako, je, alikuwa na misimamo gani? Kuna wengine wa baba zao wanakufa ni makafiri kabisa, walimkataa Mwenyezi Mungu. Rehema zako hazina chochote kwa yule.
Okay.
Wenye kuwa hai ni wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, wamekufa hali ya kuwa wana uafadhali mkubwa sana mbele ya Mungu, wanaridhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini wakifa hawatafanya lolote.
Okay.
Kuabudu hawataabudu, kuomba hawataomba, kutafuta hawatatafuta, yake yote yanaisha. Nyinyi sasa ndio mnaweza mkawatakia kheri kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wamekufa, lakini wakiwa hai kiroho.
Sawa mwalimu, kwenye hili tufunge kwanza ili tuingie kipindi kingine, kwa sababu kubwa tulikuwa tunaangalia, je, ukombozi unatoka kwa wana wa Israeli yani kwa Yesu au unatoka kwa walimwengu, kwa Ismaili yani kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufunge kwa hili kwa sababu tulikuwa tunajibu baadhi ya maswali ambayo aliibua Medad na baadhi ya vitu mistari aliyokuwa ameitoa Medad kwa ajili ya kupinga kwamba la Ismaili liliishia hapo, ukombozi ulikuwa unatoka kwa Kristo Yesu.
Naam, shukran jazil. Tumemaliza hapa inshallah. Nikisema kwamba Uislamu, nafikiria hali kama mnavyoiona, lazima tutasimama kidete inshallah kwa ajili ya kuweza kuvunja na kutengeneza maneno yanayofanywa dhidi ya Uislamu. Ndugu zetu wanamkashifu Mtume Muhammad, na wakati mwingine wanadai kwamba eti sisi tuko tunaongelea Ukristo, tunazungumzia vibaya Ukristo, hali ya kuwa wao wanazungumza, sisi tunajibu. Na haimaanishi kwamba wao hawasemi dhidi ya Uislamu. Wanasema usiku na mchana, mitandaoni wanasema, redioni wanasema, kwenye mamihadhara wanasema. Sisi tunaposema ndio wanaona kwamba sisi ndio tunafanya makosa kwa kule kusema dhidi yao, hali ya kuwa wao wanasema na sisi tunasema. Kikubwa ni nini? Ongea kitu na ushahidi. Usiongee kitu kama mwenye kutukana. Dini yetu sisi inatukataza, lakini ongea kitu kama mwenye kutoa ushahidi wa kitu kwa hikima na mawaidha mazuri. Kitu kama ni kibaya, onesha ubaya wake kwa ushahidi, na kitu kama ni kizuri, onesha ushahidi wake kwa ushahidi, onesha ukweli wake kwa ushahidi. Ndicho kitu ambacho tunachofanya sisi Waislamu kama Mtume alivyokuwa ametufundisha. Kiufupi ni kwamba wale wanaokuwa wanazungumzia kuhusikana na Uislamu, dhidi ya Uislamu, tutawajibu kama tunavyofanya. Wale wanazungumza dhidi ya Allah tutawajibu kama tunavyofanya. Wale wanaozungumzia dhidi ya Qur'ani tutawajibu kama wanavyofanya. Wanaozungumzia dhidi ya Bwana Mtume Muhammad tutawajibu kama tunavyofanya. Hatutaikaa kukosa kujibu hoja zinazokwenda kinyume na Uislamu, wakizulia Uislamu uongo, habari ambazo hazipo. Waislamu wamepotea. Ukitizama hoja anayotumia ya Waislamu kupotea haina mashiko. Sasa hatutabakia hivyo, lazima tuweze kujibu. Ikibaki hivyo itaonekana hicho wanachokisema ni kweli, na ndio maana hatuwezi kuikaa kimya, lazima tuweze kuwajibu.
Ndio.
Lakini kujibu kwenyewe hatumaanishi uadui, hatumaanishi uadui, bali tunamaanisha mvutano katika kuzinduana na kuelekezana kile ambacho mtu amekosea, unamwelekeza katika njia ya kuweza kutoa maandiko, iwe Qur'ani, iwe Biblia, iwe vitabu vya kidini. Waislamu jitahidini, insha Allah tufateni, na mwenye kuwa na mawazo yake atupe mawazo, na mwenye kuwa na msaada wake atupe msaada, kwa malengo ya sisi kuendelea na vipindi vyetu hivi insha Allah. Ukiwa na lile ambalo unaweza ukasema, basi tumia hata kwenye namba yangu ya 0762416169. Hapo utakuwa umenipata insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.